Lawama peto.
Yaani huyu mwanaume wa kila sehemu ninazopita zote hayupo. Ana matatizo gani huyu lakini? Eh? We Bamwaju. Bamwaju. Yaani na hapa. Bamwaju, kama upo ndani naomba utoke. Yaani toka kabisa mwenye kabla sijafanya mambo mabaya. Ah, naisi amejibu. We Bamwaju. Ah, leo. Yaani nimekuja mpaka humu ndani hawapo. Ina maana wameenda wapi? Yaani ina maana wanachaka jipya. Mwanaume ananitaka jakararo huyu mimi. Na anachokitafuta huu mwaka atakipata. Na hawa, yaani ili vagi halitaisha mpaka waondoke kwenye hichi kijiji. Subiri. Kazi wanayo. Yaani subiri. Yaani wewe umeona kumchukua kidogo kidogo siku zote hizo haitoshi. Leo umeamua kumchukua mazima na mtaka mume wangu. Yuko wapi?
We binti nisikilize. Si umeingia humu ndani haujamkuta? Si haujakuta mtu humu ndani? Furushi lako alipo. Naomba kama hayupo ondoka, na kama yupo beba furushi lako sepa.
Mimi usinione kama mpumbavu, sina akili. Nina akili zangu timamu na mume wangu hana sehemu nyingine anayopenda kwenda kupoteza muda wake zaidi ya hapa nyumbani kwako. Usinitanie binti. Namhitaji mume wangu.
Ha. Kwa hiyo usijue wewe mke mumeo yuko wapi, nikajue mimi ambaye sihusiani chochote na huyo mume wako, unaniuliza eti mume wangu yuko wapi, tena kwa kibesi kabisa. Hivi unajielewa kitu ambacho unaniuliza? Nenda katafutane huko na mumeo, unakuja unampiga piga makelele hapa, ndio ina maana gani? Ha?
Ndio unalijua leo? Namtaka mume wangu.
Sijui alipo. Tena naomba uniache. Sina muda wa kupigishana makelele kabisa na wewe. Kichwa changu kina mambo 1000 kidogo. Nimechoka, nina vitu vingi navifikiria. Naomba pita kushoto, niache ni relax.
Wewe utanionyesha unionyeshe? Sijeje hapa kupiga kelele, namtaka mume wangu. Kwa hiyo kwa mawazo yako unafikiri mimi nakuogopa? Kwa sababu uliweza kumtoa mdogo wako kafara na mimi ndo utanifanya hivyo unafikiria? Sikuogopi. Unacheka.
Unasemaje?
Hujanisikia au? Huyo.
We koma wewe. We koma wewe. Kafara nani? Wewe una matatizo gani wewe? Kila siku nakwambia una shida gani wewe? Hivi wewe una shida gani? Eh? Una matatizo gani wewe? Nitakuja nikupige nikuue, nitakuja nikupige nikuue. Wewe unajua kutoa kafara? Eh? Unajua kutoa kafara? Unajua kutoa kafara na kuuliza? Eh? Unajua? Siku nyingine ukae kimya kwenye vitu ambavyo huvijui. Siku nyingine uje kwa adabu. Siku nyingine uje kwa adabu.
Yaani sikiza nikwambie. Yote unafanya na sikuogopi vile vile.
Hivi wewe
Sikuogopi.
unajua nitakupiga nikuumize.
Sikuogopi. Una lolote kazi kuima wana za watu mshenzi wewe. Na bado yani tutapigana mpaka utaondoka kwenye kijiji, mshenzi mkubwa wewe.
Mshenzi wewe na yule mwenzio ambaye hawezi kujisimamia na kwenye ndoa yake.
Kwenda huko malaya, toka hapa.
Nitakuja nikuvuruge wewe.
Na nitarudi.
Nitakuja nikuue nipate kesi kwenye kijiji chenu. Nitaua huyu mtoto, nitakuua wewe binti wewe. Jamani mimi nitakuja niue kwenye hichi kijiji nipate kesi nyingine. Hivi ana shida gani huyu binti? Yaani akilala ugomvi, akiamka ugomvi, akishinda ugomvi. Una shida gani wewe? Ka. He Mungu.
Ukitaka kupigana njoo, njoo sasa nikuonyeshe show.
Wewe wage wage.
Mie mambo yangu kwa vitendo.
Wage wage.
Oh.
Wewe naye amka na una shida gani wewe? Yaani starehe ipi unayoipata katika kulala?
Shoga yangu umetoka kwenye simu.
Shoga yangu, huko nilikotoka hata sio kwema, maana nimekiwasha. Hey, namtafuta mume wangu toka asubuhi sijamuona mpaka hapa tunapoongea. Nimeingia kwa yule binti, nimemtafuta sijampata. Kwa hiyo kilicholeta hapa ni kitu hichi kimoja.
Kimoja.
Naomba shoga yangu mpigie mganga wako.
Wadogo unanijaribu eh.
Nikupime ili iweje?
Shida yako si mganga shoga? Haya shoga yangu hilo limeisha.
Ni wale tu mwisho wao, washenzi wakubwa wale.
Umeanza tulia kama alifu.
Pigia haraka.
Shoga yangu acha wengi, simu inaita. Halo mjomba. Salamu alaikum. Za siku.
Eti naongea naye.
Na shoga yangu hapa ana shida. Huyu hapa ongea naye. Taratibu hiyo simu. Beti likidondoka hamna shughuli.
Halo. Yaani mi shida yangu ni moja mjomba. Kuna watu nahitaji uwapeperushe, sitaki kabisa kuwaona. Yaani uwapeperushe waende mbali kabisa na mimi. Majina yao nawajua moja moja. Basi sawa, nitamwachia urafiki yangu atakutumia. Sawa. Malizana naye.
Wewe udugu mimi najua kabisa kama sijasoma. Oho, usiniponze. Uje mwenye kurusha hayo majina yako.
We nawe.
Mjomba. Mshaelewana eh? Aya.
Ishaisha.
Na. Aya. Nasemea kumbe nilikuwa sijakata. Natoa unywanywa. Maana jiona wewe tu shoga yangu.
Mchawi nataka waondoke waende mbali, sitaki kuona maana tunakuelekea kubaya.
Sasa shoga yangu kushapeperusha wale vijandaeka. Usisahau kile kipilao kile.
Wewe tena.
Tusherekee vizuri.
We nawe, mimi mke wa mtu ngoja kaendelee kumtafuta mume wangu nachelewesha.
Na wewe unatafuta fuko fuko, sijui sasa umempa.
Fuko fuko vipi ndo linaniweka mjini babu wewe vipi?
Inakuweka mjini kitu kama mwanaume gani shoga yangu?
Na leo una uchungu wa ndoa babu.
Sijapata tu wa kunioa, nikimpata shoga yangu na mimi nitajidai, lakini sio kwa kumng'ang'ania kaa kupe. Shoga yangu tena umezidisha, mingine upunguze.
Karibu. Karibu, nakuja. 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 Wewe, mbona hamna mtu huku nje? Nakuja. Pejo. Pejo. Yaani mtu anatokaje ndani jamani? Haagi wala nini na hasemi anaenda wapi? Pejo. Pejo. Usiku mtoto wa kike hata haogopi. Dada ana hatari huyu jamani. Pejo. Pejo. Atakuwa kaenda wapi lakini jamani nyie, mbona huyu ananitia stress kila siku saa hizi usiku?
Sielewi kienda wapi. Pejo. Pejo. Hema kweli. Yaani mtoto kuchwa anatembea hadi usiku, masaa ngapi hizi lakini haagi. Kunitia stress tu mimi mwenzie. Pejo.
Uncle G. Yaani wewe ni mwembamba tu, lakini wewe ingekuwa mnene wewe bonge bonge kama mimi mjomba wako wewe ingeitwa Big G. Yaani Big G bablishi, watu wanakutafuna tafuna.
Mjomba, unapenda utani wewe.
Mjomba, watu hatupumziki kwa amani. Toba ilahi, Mungu wangu. Yaani mpaka nimechoka. Yaani kila ukijipumzisha unakuta watu wanakuamsha. Kila ukijipumzisha ukisema ngoja nipumzike kidogo, jua kali hili saizi, unakuta tena watu wanakuamsha. Haya, karibu.
Mjomba, kwani hujui anaoendelea hapa kijijini? Maana jana nimepigwa simu na Mlasa, anasema Pejo haonekani. Amenisumbua sana. Na ndio maana nimekuja wangu. Na mtu wa kwanza kumfuata ni wewe mjomba, kwa sababu hata siku ya kwanza nilivyokuja wewe ndio nilikukabidhi, nikakwambia bwana ubinti nimekuja naye kuna 1 2 3, baada ya hapo nitakuja nitamchukua. Sasa matatizo juu ya matatizo, umetokea tena mengine mjomba. Pejo yuko wapi?
Ji, ni changamoto gani hiyo tena mpaka wewe unaonekana G umepoteza mwelekeo? Wazungu wanasema direction.
Mjomba, Pejo sio vitu vyake hivyo. Sio vitu vyake kabisa.
Hicho kiwivu hicho kinakusumbua hicho. Yaani wewe mjomba wangu umekalia wivu tu, mapenzi mapenzi yanakusumbua, yanakuendesha kama punda anavyoendeshwa na mwendeshaji wake. Yaani ushaisikia ile punda aendi bila mchapo, mjomba na wewe uendi bila mapenzi. Kwa sababu wewe unamuoneaje wivu Pejo wakati Pejo mwenyewe ameniambia mimi wewe sio mpenzi wake? Mwenyewe saizi hapa yuko kwa bwana wake huko anapiga masosomolo, anasosomola. Kama ingopo kama kwenye harusi wanasema solo na manyama nyama, solo na manyama nyama, mwenyewe alipiga vitu vyake. Wewe wivu unakusumbulia nini? Sasa yule mtu mzima wewe kama katoka usiku mpaka saizi hajarudi nini, mwacheni bwana ale vitu vyake bwana.
Cha kufanya hapa mjomba, tujue Pejo yuko wapi.
Kwenye simu mmemtafuta sijui.
Mjomba, inabidi huyo apatikane kwa sababu mimi nilikwambia huu ni mchezo. Ili ni dili nilikuletea mjomba. Wewe dili umeshindwa kulisimamia mjomba. Tusipompata tutaishia maisha haya ya kijijini yangu. Tufanye tufanyavyo tumpate Pejo wangu. Yaani serious, kuwa serious, tuweke utani pembeni, tuwe serious, tufanye tufanyavyo. Kama tunaanzia huko bondeni, sio jangwani huko, twende tukaanze ili tumpate Pejo, dili letu litimie anko. Wewe maisha haya unakubali bwana mjomba, maisha gani haya wewe?
Yaani mjomba, maneno yako uliyoongea umefanya mpaka nimetayahari. Unajua kutayahari? Yaani kama umenishushua vile. Yaani kama unanifokea. Sawa bwana. Kulingana na jambo unaloliongea mjomba, naanza hata mimi kuwa na wasiwasi, kwa sababu kama ingekuwa kweli amekwenda zake kwa bwana huko, ingemwaga hata ule shoga yake Mlasa, ingemwambia bwana, mimi naenda kupata baada ya chali kimoko. Lakini sasa mpaka sasa hivi haonekani, maskini mtoto wa watu. Sasa mjomba, hili jambo ishakuwa ni la wasiwasi. Mimi naona tuende bwana tukamtafute,
Aswa.
tuingie porini tumtafute, kwa sababu alikuwa anapenda kwenda kule bondeni kwenda kufuata mboga za asili. Mboga za asili, kuna mboga fulani inateleza teleza hivi, mlenda ule wanasema majani ya mlenda. Kule twende, sio kwa yeye kafuata mlenda na mwenyewe akaenda moja kwa moja. Kwa tukifika kule tutajua. Tuanzie kule, maana yake ndio target yangu ya kwanza. Hebu twende, nyanyuka, tusipoteze muda.
Mimi ningeona bora twende kule yangu. Kwa maana da isije kama shida hii.
Mama. Sasa unanilinda au ndo tunaondoka?
Mimi lazima nikulinde anko. Mimi unaona kwanza mimi sina mwili mkubwa uone.
Wewe ulikuwa unatakiwa utangulie vijana, vijana ndio wanatakiwa kuwa mbele.
Usiogope lawama Pejo, ukubwa jalala Pejo, wema mzigo, oh, Pejo, wema mzigo, hasira sara,